Katika mgogoro uliodumu kwa muda mrefu unaoendelea Ngorongoro, hivi karibuni umeibuka na sura mpya baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutokuwatambua wakazi waishio katika tarafa ya Ngorongoro.
Kama sisi Watanzania, sisi wana Ngorongoro tunasikitika sana kwa mambo yanayoendelea nchini, kwa sababu swala la uchaguzi limekuja, sisi tumepokea kwa taarifa mbaya sana, kwa sababu kwenye uchaguzi hatupo kwenye mfumo wa uchaguzi. Ilianzia kwenye anwani ya makazi tumenyimwa, ikaja tena kwenye daftari la wapiga kura na hilo lenyewe alipo hilo hilo halijatosha, likaja mazingira ya kutatanisha, kuhamisha majina pasipo kuwapa watu taarifa kwamba wanahamishwa, kwamba wanapigia vituo mbalimbali tofauti na nje ya Ngorongoro.
Kabla ya hili la sasa, wakazi waishio eneo la Ngorongoro hawakuwekewa anwani za makazi kwa kile kilichodaiwa kuwa eneo hilo lina mgogoro. Hili pia linaibua hisia tofauti.
Kwa hiyo kunyimwa anwani ya makazi, tunanyimwa kwa sababu ya uwekezaji ya watu, ndio maana tumenyimwa Ngorongoro, na mpaka sasa hivi maendeleo miaka 3 na mateso na watu kuzuiliwa getini kila siku, na mpaka sasa tumewekewa kikomo ambaye ni saa 9 alasiri, ambaye ndio mwisho wa kupita getini. Wewe ni mzaliwa, lakini unawekewa kikomo wa kwenda nyumbani, hata kama umepata emergency huko, una mgonjwa au nani, huwezi kwenda zaidi ya ikipishapita saa 10.
Je, suala la kuhamishwa kwa wakazi waishio Ngorongoro ni hiari? Wakili Joseph Oleshangay ambaye pia ni mzaliwa wa Ngorongoro analitazama hili kwa jicho la tofauti.
Kuondoa watu kupitia kuondoa huduma za kijamii inarahisisha, kwa sababu mtu akiona huduma za afya ni changamoto atakimbia. Akiona kwamba hakuna shule na mtoto wake anahitaji kwenda shule atakimbia. Kwa hiyo wakadhani, nadhani ina logic nyingi sana kwamba kweli watu wataondoka.
Wakati tarafa zingine kama vile Loliondo zinatambulika na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, huku ikiwaacha katika sintofahamu wakazi wa tarafa ya Ngorongoro, Kitende Gabriel anaona kuwa haki yake ya msingi imeporwa.
Ambaye tarafa ya Ngorongoro yenyewe ina kata 11 na vijiji 28, 25. Sasa kwa hapo sasa asilimia kubwa umeshaua haki yao na umeshawapoteza si wa Tanzania, ambao umepoteza haki ya watu 1,010,000 na 110,000 kwamba watambuliki kitaifa na watambuliki kwenye daftari la kudumu kama serikali inavyoeleza kwamba sisi ni wananchi. Kwa hiyo kiujumla sisi hatupo hata kwenye mfumo wa wakimbizi, kwa sababu mkimbizi ana kambi, sisi hatuna kambi.
Kitende akiwa ni miongoni mwa wanaharakati, anaona ni wajibu kwa kila mwanaharakati kuipigania haki pale inapokiukwa.
Sisi ni Watanzania, ni wajibu wetu kudai haki yetu popote pale kama Watanzania. Kwa hiyo jambo la uchaguzi kwa sisi wanaharakati tunalipokea na tunalipigania, tutolewe au tubakizwe Ngorongoro. Ni wajibu wetu kudai haki yetu ya uchaguzi, lazima tufanye Ngorongoro.